Hali ilikuwa
Hali ya vikao vya nyuma, kwanza kulikuwa kuna kamfumo fulani kwamba inawezekana kusiwe hata na vikao vya namna hiyo, lakini mtu anaweza akawa amepita, lakini baadaye mchakato ukamtoa. Mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ambaye ni diwani wa kata ya Rengatei, naitwa Hamisi Bakari Samnehele.
Naam, pamoja na mambo mengine kikao kimekwisha kumalizika na wakati mwingine watu wengi wana matazamio tofauti baada ya kuelezwa kuwa wanaingia kwenye chekecho, na tunajua kwamba vikao hivi ndivyo vinavyo pata watu ambao wanaenda kushindanishwa na wengine ambao ni wa vyama vingine. Hali ya kikao kilikuwaje?
Asante ndugu mtangazaji, hali ya kikao imeenda vizuri. Niseme kwamba kura zetu hizi ni kura za maoni. Tunapomaliza kura za maoni, tunafanya vikao vya mchujo wa maoni hayo ili tuwapate wagombea wanaokwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kunako uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa. Kikao kimeenda vizuri, tunaishukuru kamati ya siasa kwa kweli, kwa namna ya kipekee tunawapongeza na tumewapongeza kwenye kikao kwamba wamefanya kazi iliyo kubwa mno.
Ni kazi gani walioifanya?
Ni pale walipoamua kwamba kwa kuwa wanachama wamechakata na wakaona kabisa kwamba wanaotuletea sisi katika vikao vyetu vya maoni ni wale waliopita kwa kura nyingi kuliko wenzao, na wao wakaamua kwenda kuridhia hadi kutuletea halmashauri kuu ya wilaya ambayo sasa ina maamuzi ya kusema nani akapeperushe nani hapana, na sisi kama halmashauri kuu ya wilaya tumeridhia.
Na vikao vilivyomalizika kwa maana ya michakato iliyopita hapo nyuma, miaka kadhaa iliyopita kama si mitano, hali ilikuwa
Hali ya vikao vya nyuma, kwanza kulikuwa kuna kamfumo fulani kwamba inawezekana kusiwe hata na vikao vya namna hiyo, lakini mtu anaweza akawa amepita, lakini baadaye mchakato ukamtoa, kitu ambacho kwa wale wenye michakato ya awali, hasa wanachama wanaokwenda kusema huyu anakwenda kutuvusha salama, wanapokwenda kuteuliwa mtu mwingine ambaye labda ni wa kura za chini na labda haikuwa mtazamo wao, inakwenda kuwapunguza kiasi fulani cha nguvu.
Hali hii iliathiri vipi chama?
Chama hakikuathirika sana kwa sababu wanachama tuko madhubuti, lakini kidogo katika hali ya mchakato wanachama wameridhishwa sana na mabadiliko haya kwamba yani viongozi wa chama ngazi za matawi, mashina hadi ngazi za kata wanapokwenda kuletewa maombi na wanachama kwamba wanahitaji kuchukua fomu, kule ndio mchakato ufanyike, kwa maana kwamba wao wawe ni makamisa wazuri kwamba huyu anafaa kuchukua fomu, huyu hapaswi kuchukua fomu, kutokana na tunavyofahamu, tunafahamiana huruka zetu na tabia zetu.
Ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya Kiteto, Chama cha Mapinduzi, akizungumza hayo kuhusiana na kile kinachoelezwa kuwa ni vikao ambavyo tayari vimekwisha kumalizika. Kumbuka kuwa vikao hivi vilitazamiwa kwa muda mrefu na sasa vimemalizika. Kwa hiyo kilichobakia sasa ni viongozi hao waliopatikana waweze kushindanishwa na vyama vingine. Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.